Ya 2 mstari wa 5. Baada ya hayo sasa niendelee na kile ambacho nataka nikiseme siku ya leo. Ndugu zangu viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA, kwa wasionifahamu jina langu ni Bismass Bernard Shillah. Nimekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda sasa. Nimekuwa kwenye ngazi mbalimbali za uongozi zikiwemo na pia nimekuwa mjumbe mwakilishi wa mkutano mkuu taifa wa jimbo la Iramba Mashariki, wilaya ya Mkalama mkoani Singida, na mjumbe halali wa kamati tendaji ya wilaya ya Mkalama hadi mwezi Mei mwaka huu wa 2025. Nikiri kwamba mvua za masika zilinizoa na kunipeleka mbali kwenye mshike mshike wa mabadiliko na hofu ya uchaguzi na hamu ya kutaka kuwa mgombea, na nikachukuliwa na upepo mbaya wa kisiasa na kukubaliana na siasa za majitaka na kukimbilia chama kingine cha CHAUMMA. Au nianze kwa kusema nimekosa sana, nimetenda makosa ya usaliti kwa wanachama na viongozi wa CHADEMA. Nimekosa kweli kwenye dhambi hii mbaya ya usaliti. Ninaomba mnisamehe kweli. Nimetambua makosa yangu ni hamu ya kutaka kugombea au tamaa ya kutaka kuingia kwenye uchaguzi. Lakini tu niseme jambo moja, nimejitambua kwamba nilifanya makosa makubwa sana. Tangu tarehe 12 mwezi Agasti mwaka huu niliamua kurudi CHADEMA ili kukaa na ndugu zangu ambao hawakubali kuwa watumwa wa yeyote, ili wawe wanyonge katika kutafuta haki iliyo halali mbele za Mungu. Leo hii nimekuja mbele zenu na mbele za Watanzania wote kuomba msamaha wa kweli, na nimetubu mbele zenu na mbele za Mungu, na nimeamua sitabadilika kwa kuachana na CHADEMA tena. Nikitoka CHADEMA tena, maana yake nitakuwa nimeacha siasa kabisa. Na washukuruni nyote mliovumilia na kunishauri kwa hekima kwamba kwenda CHAUMMA ni usaliti mkubwa kwa wanachama na wananchi wapenda haki kote nchini Tanzania. Na mbaya zaidi, niliungana na adui wa haki yote, yaani chama cha CCM. Ilikuwa ni udhalimu wa haki na maendeleo, ni udhalimu ambao ni adui wa maendeleo ya nchi hii. Kweli nakiri sikufanya vizuri, nilifanya vibaya mno. Naomba tena kurudia, naomba kusamehewa kweli kweli ili nipate kuwa na amani. Mimi nimekuwa mwana mpotevu, nilipotea vibaya mno. Nilikoenda kule nikawa na waharibuji, wakaniharibu na kunibadilisha ufahamu, nikawa nakula meza moja na wasaliti wakubwa wa taifa hili. Mimi siwezi kujinyonga kama Yuda Iskarioti wa kwenye Biblia, bali nitafanya kama yule mwana mpotevu aliyerudi nyumbani kwa babaye ili kuomba msamaha baada ya kutambua makosa yake mbele ya baba yake na mbele ya ndugu zake na mbele za Mungu. Pia naahidi baada ya msamaha huu, kwa kuwa nimejifunza mengi, nitakuwa mwaminifu mbele ya CHADEMA na wanachama wake kwa sehemu ya maisha yangu yote iliyosalia hapa chini ya jua. Nina mambo matatu tu nitakayoyazungumza leo, na ikibidi nitaongeza jambo la nne. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba msamaha mkubwa kwa viongozi na wanachama wa CHADEMA Tanzania nzima kwa kitendo changu cha kuondoka na kwenda chama cha CHAUMMA, na sasa nimeamua kurudi tena CHADEMA. Pili, kutaja sababu zilizonipeleka CHAUMMA na kuondoka CHADEMA. Tatu, sababu zilizopelekea kutoka CHAUMMA na kurudi CHADEMA. Na ya nne hii hapa, ushauri wangu kwa wanachama wale niliowaacha CHADEMA nikaenda CHAUMMA na wale ambao nilienda nao CHAUMMA kwa ushawishi wangu. Kwa ufafanuzi tu nisikilize na kunitazama kama ifuatavyo. Awali ya yote kwenye hii namba 1 kuhusu kuomba msamaha, tayari nimetangulia kuomba msamaha. Kwa hiyo mada hii tuiache kwanza, kwa sababu nimetangulia kuomba msamaha kwa kina. Ninaamini kwa waumini wa dini zote hasa za Kikristo, niwaambie mimi nimetimiza jukumu langu kubwa la kuomba msamaha. Naamini nimesamehewa kwa sababu Watanzania wote na wanachadema ni wapenda haki na msamaha ni sehemu ya haki ya kila mtu. Hivyo basi naamini nimeshasamehewa hata kwa upande wa Waislamu. Nitamke kwa moyo wa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa Watanzania wote wapenda haki, kwa kuwa ndani ya CHAUMMA ni sawa na kuiunga mkono CCM. Nianze na mstari katika Biblia unaosema, kumbuka ni wapi ulikoanguka, Ukatubu ili kuyarejea matendo ya kwanza. Hii ni Ufunuo katika sura ya 2 mstari wa 5. Baada ya hayo sasa ni